Agasti 16, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview. Kama unavyofahamu kwamba dirisha la pazia la kutaka ubunge wa bunge la Afrika Mashariki, it means kwamba mchakato wa kutafuta wagombea au kupata mtu ambaye katika ndani ya chama moja kwa moja anakwenda kusimama kwa ajili ya kugombea ubunge wa Afrika Mashariki kupitia chama cha wananchi CUF tayari umeshaanza na tayari vigogo mbalimbali wameshachukua fomu kwa ajili ya kupambania hiyo nafasi. Na leo kwenye exclusive interview tuko na Mohamed Ngulangwa, ni msemaji wa chama cha wananchi CUF, mkurugenzi wa habari, lakini pia ni mmoja kati ya wale wagombea ambao tayari wameshachukua fomu na kurudisha kwa ajili ya kutaka ubunge wa Afrika Mashariki. Tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, hatatuambia yeye mwenyewe kipi kimepelekea kutaka ubunge huu wa Afrika Mashariki kwake. Kwa hiyo tuko naye hapa Mohamed Ngulangwa.
Kwa majina naitwa Engineer Mohamed Mshamu Ngulangwa. Ni kweli ni mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma kwa Chama cha Wananchi CUF, lakini leo nipo kwa ajili ya mahojiano kufuatia mchakato wa kugombea nafasi ya uwakilishi katika Bunge la Afrika Mashariki kupitia Chama cha Wananchi CUF. Kama tunavyofahamu kwamba kila baada ya uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka miwili baadaye kunakuwa kuna mchakato wa Bunge la Afrika Mashariki. Chama chetu kilishiriki kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na kutokana na matokeo ya 2020 chama chetu hakikutambua uchaguzi ule wala hakikutambua matokeo yale na kimebaki kwenye msimamo huo mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini unaweza ukauliza swali, kwa nini tunaingia katika mchakato huu wakati tulikuwa tuna msimamo huo? Kila Mtanzania anayefuatilia siasa za nchi anaona swala zima la dalili za maridhiano au mlango wa mazungumzo, pazia la kuelekea kuirudisha nchi pamoja ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kulifungua. Sasa panapotokea dalili kama hizi wakati fulani kuna kile kitu kinachoitwa dying a little, unakubali kufa kidogo kwa ajili ya kuletea maslahi makubwa ya nchi au ya jamii. Ndiyo maana Chama cha Wananchi CUF pamoja na msimamo wake wa awali kimeamua kuingia katika mchakato huu kwa sababu ya zile dalili njema za kuelekea kuirudisha nchi pamoja. Labda hii niseme kama kiongozi kwanza. Lakini kwa nini mimi Ngulangwa nimeamua kuwa miongoni mwa wagombea katika nafasi hii? Kwanza niseme kitu kimoja. Natambua kwamba Chama cha Wananchi CUF kina wanachama mahiri wenye uwezo mkubwa na limedhihirika hilo kwenye mchakato huu, mchakato wa kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hii. Wamejitokeza wanachama wengi wenye uwezo mkubwa kabisa, wenye sifa za kutosha, wenye uzoefu wa kutosha na wanaoonyesha kuwa na ari na hamasa ya kutaka kufanya makubwa kwa ajili ya taifa, lakini pia kwa maslahi ya chama. Nami nimejitokeza kuwa miongoni mwao, lakini lengo la kujitokeza kwangu kwanza ni kupigania haki ya kawaida ya kidemokrasia, lakini pia kwa ajili ya kulitumikia taifa langu. Nimesoma kwa kadiri nilivyosoma, lakini kuna mchango mkubwa wa taifa hili katika kusoma kwangu. Ni mwanachama wa Chama cha Wananchi CUF, chama changu kinanipa nafasi ya kufanya hivyo. Na ninajitokeza kugombea nafasi hii kwanza nikithamini pia wagombea wengine kama nilivyotangulia kusema. Lakini mimi kama Ngulangwa ningependa tu kuwaambia sana sana wale ambao ni wapambe wa wagombea. Sina shida na wagombea. Msimamo wangu ni kutambua kwamba kugombea nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki mwaka huu kwa Chama cha Wananchi CUF kunatakiwa kusitumike kama nafasi ya kutafuta fidia wala nafasi ya kutafuta zawadi wala nafasi ya kulipwa chochote ambacho mwanachama labda alifanya au amekifanyia chama kwa muda mrefu, kwa sababu wanachama wote waliojitokeza wana sifa. Mimi ningependa wanachama wenzangu tuliojitokeza kwanza tutambue kwamba hili ni jukumu. Ni jukumu kwa taifa, lakini ni jukumu pia kwa Chama cha Wananchi CUF. Endapo mimi nitakuwa mgombea, nitapitishwa na chama kwenda kugombea ubunge wa Afrika Mashariki katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nina nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu naamini nina mtandao mkubwa pia nje ya chama, pamoja na kuwepo kwa mtandao ndani ya chama, lakini na marafiki wengi ambao wengine ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtandao wa kutosha. Ikumbuke kwamba nimewahi kuwa mtumishi wa umma katika miaka mingi. Lakini nimejitokeza kwa sababu naamini natosha kulitumikia taifa. Mimi Mohamed Mshamu Ngulangwa nina degree ya kwanza ya uhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niliyoipata mwaka 2003. Lakini nina degree ya pili kwa maana ya shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara, wanaita Masters of Business Administration kutoka Chuo Kikuu Huria Tanzania niliyoipata mwaka 2010. Lakini pia ninayo shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam upande wa usimamizi wa uhandisi, Masters in Engineering Management, ambayo nimeipata mwaka 2012. Lakini mimi ni engineer au mhandisi niliyesajiliwa na Bodi ya Wahandisi wa Tanzania kwa maana ya Engineers Registration Board kama mhandisi mtaalamu, professional engineer, kwa namba PE 3166. Nimetumikia taifa hili kwenye nafasi mbalimbali kama mtumishi wa umma, nikiwa meneja miliki katika Chuo Kikuu cha Elimu Mkwawa, lakini baadaye nikiwa meneja miradi katika shirika la umeme Tanzania TANESCO, pamoja na maeneo mengine. Nina uzoefu wa kutosha, nina mipango ya kutosha ya kuhakikisha kwamba ubunge wa Afrika Mashariki kupitia kwangu unaenda kukifanya chama kiwe imara zaidi kuliko kilivyo sasa. Ubunge wa Afrika Mashariki unaweza kutumika kama turufu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nguvu inayopatikana inaimarisha baraza kuu na linakuwa la kiutendaji kwa kuwawezesha wajumbe wa baraza kuu wanaotoka katika kanda mbalimbali kama utaratibu ulivyo. Naam, sasa kutokana na baadhi ya sifa hizo nilizozitaja, naona ninayo nafasi ya kutumikia taifa, lakini kupitia chama changu cha Wananchi CUF kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki kwa mwaka 2022 2027. Ama nini nitafanya? Kama nilivyotangulia kusema ni kwamba ubunge wa Afrika Mashariki unaweza ukatumika kama rasilimali ya kuimarisha harakati za chama, kwa maana ya kuimarisha utendaji wa wajumbe wa baraza kuu katika kanda zao. Kile kinachopatikana kinaweza kikatengwa kama fungu pia kwa ajili ya kuhakikisha harakati zinafanyika katika kanda za chama kupitia wajumbe wa baraza kuu. Lakini kupitia ubunge wa Afrika Mashariki pia kunawezekana kabisa kuhakikisha kwamba wilaya zetu zinakuwa imara, kwa maana ya kuwa na harakati za kichama katika wilaya, lakini kuwa na harakati za kichama. Kama tukiwa tuna harakati za kichama kwenye kanda, maana yake harakati hizo lazima zitahusisha wilaya mbalimbali, zitahusisha pia kata na matawi mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha baada ya miaka miwili ya ubunge wa Afrika Mashariki chama kinaenda kushinda katika chaguzi, uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mtaa, lakini uchaguzi pia mkuu wa mwaka 2025 kwa kupata viti vingi vya ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kupata viti vingi vya uwakilishi katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Na kupitia nafasi hizi tupate pia wabunge wa viti maalum wengi, tupate wawakilishi wengi, lakini pia tupate halmashauri za kutosha kuhakikisha kwamba chama kinafika kwa wananchi, ikiwa ni mpango wa kujiandaa kuhakikisha tunaenda kuishika nchi hii, tunaenda kuchukua dola mwaka 2030 kama tutashindwa mwaka 2025. Yes, kwa hiyo maana halisi ya ubunge wa Afrika Mashariki kuwa ni jukumu kwangu mimi ni kutumia ubunge wa Afrika Mashariki kuhakikisha tunaimarisha chama. Tunaimarisha chama katika utendaji wa baraza kuu, tunaimarisha chama katika utendaji katika kanda zetu na mawilaya yetu, lakini pia chama chetu cha Wananchi CUF kimekuwa imara na kupata heshima kubwa kwa sababu ya kuweza kulinda heshima yake, kulinda hata kura zake kupitia watu wa itifaki na udhibiti. Kwa hiyo kuwa na chama imara cha Wananchi CUF kinachojiandaa kwenda kushika dola kunaambatana pia na kuwa na kitengo imara cha itifaki na udhibiti. Nitatumia ubunge wa Afrika Mashariki kuhakikisha nalifanya hilo. Na kama nilivyosema, nimesoma Masters of Business Administration.
Nao uwezo mkubwa wa kuweka mipango ya kinifu, na nitafafanua katika Baraza Kuu ninawezaje kuyafanya haya ili hatimaye kwa kutumia fursa ndogo moja tu ya ubunge wa Afrika Mashariki haya yote yawezekane. Kwa kuyasikiliza hapa sio rahisi kupata maana halisi, kwa sababu hapa siongei na wapiga kura, na nitaongea na wapiga kura siku nitakapokuwa naongea na wajumbe wa Baraza Kuu na kufafanua namna gani nitafanya ubunge wa Afrika Mashariki kuwa ni jukumu badala ya kuwa zawadi wala kuwa fidia.
Engineer, labda utuambie, kuna viongozi, I mean, wanasiasa wengi especially ndani ya chama chenu cha Wananchi CUF ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutaka kugombea ubunge wa Afrika Mashariki. Natamani kujua unawaangaliaje hawa, kwa sababu umetaja kila mtu ana sifa yake. Unadhani utaweza kupambana nao kuelekea kwenye shindano hili au mpambano huu wa kutaka nafasi ya kugombea ubunge wa Afrika Mashariki?
Kwanza ningependa kuondoa dhana ya kupambana. Sisi kama wanachama wa chama cha Wananchi CUF tunachoenda kufanya ni kutafuta ridhaa ya kukiwakilisha chama, na ridhaa hiyo inatolewa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na si yeyote mwingine, si wanachama kwenye magrupu ya chama wala si wapambe wa wagombea. Kwa hiyo kwanza, kama nilivyosema awali, nathamini sifa na heshima waliokuwa nayo wagombea wengine waliojitokeza, na kutokana na heshima hiyo hiyo ndio maana nikasema ni vizuri sasa Baraza Kuu waone ipo haja ya kutoa nafasi hii kama jukumu na sio kama zawadi kwa sababu ya mambo mbalimbali yaliyofanyika huko nyuma, wala kwa fidia kwa sababu ya mtu ambaye alipoteza jambo lolote katika kipindi cha huko nyuma. Ni ukiniuliza kuhusiana na wagombea, pamoja na kuambia kwamba wagombea wote nimeona wanafaa, lakini binafsi nimeguswa sana na utokezaji wa Mheshimiwa Kondo Seif, Adui Kondo, mjumbe wa Baraza Kuu, kwa sababu ya CV yake kubwa na rekodi yake kubwa katika chama, lakini na uwezo wake mkubwa ninaofahamu katika kupambania masuala mbalimbali yanayohusiana na nchi, hasa katika level kubwa ya kitaifa. Lakini nimehamasika pia baada ya kuiona CV na rekodi ya mambo mbalimbali yaliyofanywa na mgombea mmoja katika wagombea anaitwa Queen Juliet. Huyu kwa kweli ameniimpress. Kwa hiyo pamoja na wengine na mambo yaliyofanya huko nyuma ya kihistoria, nimejikuta navutiwa na wagombea hawa, lakini kwa sababu nimekuja na ile kauli ya kusema kwamba nafasi hii ni jukumu na sio zawadi na sio malipo, najikuta pia kuguswa na mgombea mwenzangu Bi Zainab ambaye kwa kiwango kikubwa kwa kutumia nafasi mbalimbali alizowahi kuzishika kabla, huenda alikuwa na tafsiri sahihi ya kwamba nafasi anayopewa kwa ajili ya kukitumikia chama inakuwa jukumu na sio zawadi wala malipo, kwa kile ambacho aliwahi kukifanya kwa heshima kubwa na kwa uaminifu mkubwa katika nafasi ya ubunge aliyokuwa nayo ya viti maalum. Ninachowaambia wajumbe, najua katika kipindi cha kampeni mambo mengi yanatokea, na kuna wakati hata zile kampeni zinazofanywa na vyama vingine kama CCM tunazifanya ndani ya chama cha Wananchi CUF. Wajumbe wa Baraza Kuu watumie fursa hii walionayo kukisaidia chama kwa kumpeleka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kupigiwa kura kuwa mbunge wa Afrika Mashariki mtu ambaye ana dhamira ya dhati inayoweza kuonekana kupitia kwenye matendo yake ya kukisaidia hiki chama kuvuka katika hali hii, na si kutumia fursa hii kwa kusikiliza malalamiko, kwa sababu wanaokuja kwa sababu walijeruhiwa. Kwa mfano mimi Ngulangwa niliwahi kulazwa Chang'ombe polisi kwa sababu ya kusimama jukwaani kutetea chama katika uchaguzi mdogo wa Kijichi. Basi nikija nikawaambia hiyo ndio sababu ya kutaka ubunge wa Afrika Mashariki, maana yake mimi nataka fidia. Ndio maana ipo mifano mingi. Chama kisitoe ubunge wa Afrika Mashariki kama fidia. Kiwe na yakini juu ya yule ambaye anapelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa anajua kwamba hili ni jukumu, hasa katika kipindi hiki ambapo chama kinapitia katika mazingira magumu ya rasilimali fedha. Lakini niwaombe sana wajue kwamba kinachofanyika na Baraza Kuu kina maana kubwa, inaweza ikawa nzuri sana au mbaya sana kwa miaka 5 baadaye.
Katika shati ambalo limelivaa limeandikwa ubunge wa Afrika Mashariki si jukumu, ubunge wa Afrika Mashariki si fidia, na ubunge wa Afrika Mashariki si zawadi. Labda kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi wanatamani kujua, na mimi pia natamani kujua, Ni kipi ambacho unakimaanisha zaidi kwenye hili?
Kama nilivyotangulia katika maelezo yangu ya awali, ningependa wagombea wenzangu watambue kwamba nafasi hii ya ubunge wa Afrika Mashariki ni jukumu. Ni jukumu lake mtu atakalopewa kwa ajili ya chama, lakini kwa taifa. Tukisema jukumu kwa taifa inaeleweka, wabunge wa Afrika Mashariki wanaenda kufanya nini kwa ajili ya taifa? Ni majukumu watakayopewa na taifa. Lakini kwenye chama, maana yake huyu mtu anakuwa na dhima ya kuhakikisha kwamba nafasi ile inatumika kwa maslahi mapana zaidi ya chama na si kama ni nafasi binafsi. Kwa nini si zawadi? Kwamba si nafasi anayopewa mtu kwa sababu ya kulipwa kutokana na mambo mbalimbali ambayo ameyafanya mazuri kwenye chama. Tunatambua mchango wa kila mmoja katika chama, lakini ukitoa nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki kama zawadi, zawadi yoyote haina malipo baadaye. Yaani mtu anayepewa zawadi haulizwi ameitumiaje zawadi. Mtu anayepewa fidia haulizwi ameitumiaje fidia. Lakini mtu anayepewa jukumu anaulizwa na anajihisi ana jukumu. Kwa hiyo kwa kujihisi kwamba ana jukumu, atachukulia nafasi ya kuwa mbunge katika bunge la Afrika Mashariki kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF kwamba hiyo ni dhima, hilo ni jukumu kwa ajili ya kukisaidia chama kisonge kutoka katika hali tuliyonayo kwenda katika hali bora zaidi. Asichukulie kwamba ni fidia kutokana na kwamba aliwekwa polisi Chang'ombe. Kwa hiyo kwa sababu ni fidia hatokuwa na cha kulipa tena, kwa sababu fidia ndiyo malipo yake. Akiichukulia kama zawadi hatokuwa na sababu tena ya kurudisha chochote kwenye chama, kwa sababu zawadi haina malipo, zawadi haidaiwi. Baada ya kuyasema yote haya, ningependa kuwaomba wajumbe wa Baraza Kuu, wapiga kura, na waomba kura mimi Injinia Mohamed Mshamu Ngulangwa wanichague niwe miongoni mwa watakaoenda kupigiwa kura katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku nikiwa na yakini kwamba nikifikishwa huko kwa sababu ya ule mtandao ambao ninao, nitashinda katika nafasi hii na nitakuwa mwakilishi mzuri kwa taifa, lakini pia nitakuwa ni mwakilishi wa chama ninayejua kwamba ubunge wa Afrika Mashariki ni jukumu na nitatekeleza kama jukumu kwangu, na halitokuwa kama zawadi wala sitolichukulia kama fidia kutokana na yoyote ambayo yamewahi kunisibu kwa kuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.